Mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa zetu. Tulikuwa na changamoto kidogo hapa studio kupitia mitambo yetu, lakini bila shaka imeweza kuangaliwa na sasa tutaendelea na taarifa zaidi. Mkutano wa amani katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok ulitibuliwa na wafanyikazi wa reli ya kisasa yani SGR ambao waliotaka serikali kulipa fidia kwa familia moja yao ya mtu wao ambaye aliyepigwa risasi na afisa wa polisi na kuuawa wakati wa maandamano yaliyofanyika wiki jana. Kamishna katika kaunti ya Narok Moffat Kangi alilazimika kusimamisha hotuba yake baada ya wafanyikazi hao wa reli kutoa matamshi na kuondoka wakati alipokuwa akiendelea kuzungumza. Wafanyikazi hao ambao wamekuwa wakigoma kufuatia kupigwa risasi kwa John Reson sasa wanataka serikali kutoa fidia ya shilingi milioni 10 kwa familia ya marehemu. Jamaa hao vilevile wametaka kuondolewa mara moja kwa meneja wa maslahi ya wafanyikazi Alfred Musila.
Jana ya Kraison. Hiyo ni kitu moja. Kitu moja. Kitu ya pili tunasema hakuna section ambayo anafanya mpaka sisi tusikisane na Chinese na serikali.
Bwana Commissioner, tumesema mambo tatu ama mbili. Jambo ya kwanza, tunataka tuajiriwe vilivyo kulingana na percentage iliyowekwa kati ya baina ya serikali ya Kenya na China. 70% wenye kaunti waajiriwe.
Wakati SGR imeingia, wale wa Chinese hawaku consult na watu wa jamii ya Wamaasai. They didn't consult. Hawakuongea na jamii wa Maasai, wameongea na watu chache ambao kama ingekaliwa kitambo hii maneno ingefanyika hata last year. So the problem is, wakati wa Chinese waliingia, hawako consult na Wamaasai wote, barasa kama hii, tuko hii, tuko na hii, tuko na hii, hapo ndio shida imeanzia.
Mwingine anakuja kusema hapa ati sio hivyo, yako na list ingine ilete. Mimi nakuchallenge uilete hapa saa hii hiyo list yako ambao inasema sio hivyo nimesema, kwa sababu hatutaki hao vijana wakitoka hapa waende na maneno ambao si sawa. Hawa wamekuja kama watu ambao wanawakilisha watu wengine, kama vile hata wewe unawakilisha watu, hata hawa wanawakilisha wale wameachwa nyumbani.
Huku bei ya unga ikipanda kutoka shilingi 90 hadi shilingi 150 na hata zingine kwenda juu, Wakenya wengi wamelalamikia mfumko huo wa bei wa unga ya ugali. Lakini katika kaunti ya Nyeri hali ni tofauti kidogo. Wakazi wengi katika kaunti hiyo wamesema kuwa hawategemei mlo wa ugali. Mwanahabari Raquel Muigai mapema hii leo alipata fursa na kuzungumza na baadhi ya wenyeji hao.
Can urge the government to at least put it down, at least to economize our living.
Kama ni mtu wa kibarua ama mwenye huwa anaenda kazi mahali, atashindwa na kujinunulia hii unga ya pakiti kwa sababu tuseme kama nauli yake amepata ni kidogo, ataonelea hawezi kununua ile mfuko kubwa ya kilo 2, atanunua hiyo kidogo na bado itakuwa inamgharimu juu pia itakuwa ni bei ya juu.
Kwingineko, mbunge wa Wundanyi Danson Mwashako amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kukubali mazungumzo ili joto la siasa na tofauti zilizoko baina ya Wakenya kutulia. Mwashako alisema bila ya hivyo basi muungano wa NASA utaendelea na ratiba yao ya kumwapisha kinara wao Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Aliyesema haya huko Wundanyi katika kaunti ya Taita Taveta.
Nasema kipindi cha siasa kimeisha. Wengine wanasema basi msimu wa siasa ulipita na 2017, mwaka huu ni mwaka wa kazi. Nimesema kizungu, it is a true statement and it's a false statement. The truth of the matter is hatuwezi sema siasa imeisha. Siasa itaisha wakati mageuzi ambayo yatapeleka Kenya mbele yatakapofanyika. Ndio kwa sababu sisi ambao tunaegemea mrengo wa NASA tunasema without electoral justice, electoral reforms, there is no way we're going as a country. Tusiambiane ukweli, tusidanganyane, tusipakane mafuta. The truth of the matter, the country needs reforms. Na kwa sababu vinara wetu wamezidi kusema kwamba we are not saying kwamba kumwapisha rais wetu, People's President Baba Raila Amolo Odinga is a must. But what we are saying is we want to hear President Uhuru Kenyatta asking or accepting the national rallying call for dialogue.
Kwingineko, mzozo umeibuka katika shule ya msingi ya Bisil katika kaunti ya Kajiado kufuatia madai kwamba mwalimu mkuu wa shule hiyo anawabagua wanafunzi wasichana ambao wanaoaminika kukwepa mkono wa ukeketaji. Wazazi pamoja na viongozi wengine kutoka eneo hilo sasa wanamtaka mwalimu mkuu huyo kuondolewa shuleni humo mara moja, hasa baada ya madai kuibuka kwamba aliwafurusha wanafunzi wawili wa kike ambao walikuwa wamesajiliwa pasi na ufahamu wake.
Wazazi, viongozi na wakazi wa eneo la Bisil katika kaunti ya Kajiado waliwasili katika shule ya msingi ya Bisil wakiwa na lengo la kujadiliana kuhusu madai ya mwalimu mkuu shuleni humo kuwanyanyasa wanafunzi. Anadaiwa kuwanyanyasa kwa misingi ya kukaidi utamaduni wa ukeketaji.
Ni kitu ya dharura ambayo inapaswa kushughulikiwa, na ninahimiza ya kwamba kwa sababu leo hiyo kesi imefikia hapa kwa ofisi yetu ya serikali, lazima itatatuliwa kuanzia kesho.
Inadaiwa mwalimu mkuu Nicholas Munio amekuwa akiwabagua na kuwanyanyasa wanafunzi ambao hawajakeketwa. Na mbali na kutaka kufahamu kinachoendelea shuleni humo, mkutano aidha ulilenga kuwatia moyo wanafunzi kwa kuwapa hakikisho kwamba maslahi yao yatalindwa na kwamba hapana mtu yeyote atakayewanyanyasa.
Tumewaonyesha ya kwamba hawajatengwa, wako na dhamana katika community hii ya Wamasai, katika Jamhuri ya Kenya.
Hata hivyo, bodi ya usimamizi wa shule hiyo imeyakanusha madai hayo na badala yake kuwaelekezea lawama wenyeji na watu waishio karibu na shule wanaosemekana kuwa na njama ya kuzua rabsha shuleni humo.
Sisi hatujui ni nani, na ndio board tuko hapa tuchunguze ni nani huyu anaweza kwenda kuwaweka watoto wetu kwa street wapate shida. Kama angegongwa na gari tungesema tungekuwa wapi saa hii? Kwa hivyo tunasema maneno na mambo ile ilitendeka jana ni uongo, na matamshi ya wale wazazi, maana wale ni community.
Shadrack Miti, KTN News.
Madaktari katika hospitali ya sehemu ya Naivasha wamelazimika kuikata miguu ya mvuvi mmoja ambaye alishambuliwa na kiboko katika ziwa Naivasha na kuachwa akiwa nusu kapoti.
Unapompata amelala chali kwenye wadi hii ya wanaume, huenda ukadhani yote shwari kwa Enoch Romano, lakini blanketi iliyomfunika imeficha machungu anayohisi mwanamume huyu baada ya mguu wake kukatwa kutokana na kushambuliwa na kiboko alipokuwa kwenye pilkapilka za kawaida kujitafutia riziki kwenye ziwa Naivasha.
Kwa masaa saa 5 nilienda kazi kama kawaida. Sasa nikawa niko juu ya boat number 5. Sasa hiyo mnyama sijui ilitokea wapi, imekuja kaa imenishika miguu. Sasa vile ilishika miguu ikavunja. Ilipovunja sasa, nilipokuja hapa hivi madaktari wakasema itawezekana mguu tena survive. Sasa ikabidi hizo miguu zikatwe, ndio maanake sasa unaona niko hivi.
Enoch ni mmoja wa wanaume watatu walioshambuliwa na kundi la viboko wikendi iliyopita katika maeneo ya Kasarani na Oserian na kumua mtu mmoja papo hapo. Kwa mujibu wa muuguzi wa wadi hii Susan Kamau, wanaume wawili walioumia kupita kiasi waliletwa wakiwa hali mahututi.
When he was brought in our casualty, he was taken immediately to theater simply because both legs were severed off and amputation was done. And from that time, he has been having severe pain, but today at least he's responding. He has responded quite well with medication.
Kama watu marafiki wenye watanisaidia nipate miguu ndio tena niendelee na maisha yangu. Yangu ni hayo tu.
John Githanga naye aliyejeruhiwa kwenye paja anasema kwamba kilichomwokoa ni miujiza ya kuogelea ambapo aliepuka meno kali ya mnyama pori.
Sasa hiyo kitu sikuwa nimeiona, ilikuwa tu imekaa ndani ya majani. Sasa juu iko kubwa vile, ilikuwa mtoi. Kanitokelezea nyuma na kunishika, kunizamisha chini ya maji. Sasa kunishika vile ikasikia haijanishika poa, ikaniachilia kunishika poa. Ndio nikapata njia ya kujitoa hapo sasa. After kujitoa hapo ili nitafuta kaa 30 minutes ndio ikanikosa, ikakubali kwenda sasa. Wenzangu wenye tulikuwa nao hapo ndio walikunitoa nje sasa. Sasa wakaanza kunipea first aid hadi sasa kuletwa kwa hosi.
Ningependa kuomba watu wa KWS Wachukulie hatua, sababu hao wanyama wanaangamiza watu wengi na amekuwa kama tegemeo kwangu.
Haya yanajiri huku wana mazingira na wataalamu wa kiafya wakiwa wameelezea hofu ya kutokana na ongezeko la visa vya wanyamapori wanaoshambulia binadamu katika eneo la ziwa. Cecily Wakesho, KTN News.
Mtazamaji, mwanasiasa Edward Lowassa aliyekuwa mpinzani mkuu wa Rais Daktari John Pombe Magufuli wa Tanzania wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka 2015 nchini humo amezuru ikulu ya nchi hiyo hapo jana na kufanya mazungumzo na Rais Magufuli, kitendo kilichozua gumzo nchini Tanzania na hisia kuwa upinzani hauna la ziada katika siasa za taifa hilo. Hata hivyo, mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe amenukuliwa akisema kuwa aliyoyasema Lowassa wakati wa ziara hiyo sio msimamo wa chama chao. Rajabu Hassan na taarifa kamili kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Ziara ya Edward Lowassa ndani ya Ikulu, ofisi ya Rais Dr. Magufuli, ni jambo ambalo halikutarajiwa, ikikumbukwa homa ya siasa iliyopanda kuliko wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 Lowassa alipothubutu kujivua wanachama wa CCM na kujiunga upinzani.
Wanasema wazungu, he has made my day. Ameifanya siku yangu kuwa njema sana. Mazungumzo yake na ya kwangu na yeye yamekuwa ya faraja kubwa sana, yamenipa faraja kubwa.
Wakati wa ugeni wake, Lowassa amesifu utendaji wa serikali ya Rais Magufuli.
Nilipata nafasi nzuri ya kuzungumza naye na kuanza kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Lazima tukiri anafanya kazi nzuri inayoonekana nchini, anahitaji kutiwa moyo.
Rais Dr. Magufuli anarudisha kumbukumbu ya mwaka 2015 wote walipokuwa katika jukwaa tofauti kuomba ridhaa za Watanzania.
Tofauti na wanasiasa wengi, wakati wa kampeni zote za urais, Mheshimiwa Lowassa hakuwahi kutamka hata neno moja la kunitukana, hata la kutukana hakuwahi. Tafuteni mahali popote ambapo Lowassa alisimama na kutukana, ukiachia wale wapambe wake ambao najua wala hakuwatuma. Ati mzee uliwatuma?
Sikuwatuma.
Wala hukuwatuma. Wale ndio walikuwa wanaropoka wanafanya nini, lakini mzee Lowassa amefanya siasa za ukistaarabu, na ndio maana mimi nampongeza, namtakia mafanikio mema. Sisi na mimi kama kiongozi wake, kama rais, nitaendelea kutoa ushirikiano mkubwa sana kwa Mheshimiwa Lowassa.
Edward Lowassa amekulia katika siasa za chama tawala CCM, mara ya mwisho kama waziri mkuu kabla ya kujiuzuru mwaka 2008 kufuatia kashfa ya Richmond, na anafanya ziara Ikulu wakati ambao chama chake cha Chadema kikishuhudia ongezeko la wanachama na viongozi wanaojivua wanachama na kuhamia CCM. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, huyo ni mwanahabari mwenzetu akiwa sehemu ya Tanzania pale jijini Dar es Salaam, ambaye alituweza kutukusanyia taarifa hiyo ambayo ilikuwa ilitokea hapo jana nyakati za jioni katika ikulu ya Dar es Salaam, ambapo Lowassa akiwa ndiyo kiongozi wa upinzani hivi sasa nchini Tanzania alipopata fursa na kukutana na Rais John Pombe Magufuli katika ikulu hiyo na kufanya mazungumzo mbalimbali kama taarifa ilivyoelezea. Mtazamaji, KTN News inafuatilia taarifa mbalimbali zinazoendelea na zile ambazo huenda zikachipuka, na hivyo basi ikiwa basi ni zenye kujitokeza wakati wowote tu, huwa tunakujia kwa njia ya moja kwa moja. Endelea kuwa nasi kwenye muda usiokuwa mrefu. Mwanahabari mwenzangu kutoka meza ya michezo atakuwa ni mwenye kushikilia usukani, lakini iwapo kutakuwa na lolote lile, basi tutakuwa ni wenye kukuarifu na kinachoendelea kwa njia ya moja kwa moja. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama. Naomba tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili kwenye taarifa za KTN leo. Endelea kuwa nasi.